Ifahamu RUWASA ilianzaje? Karibu katika makala hii. Sheria namba 5 ya mwaka 2019 ya huduma za maji na usafi wa mazingira pamoja na mambo mengine ilianzisha Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA, ambayo ilichukua majukumu yaliyokuwa hapo awali yamekabidhiwa kwa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI. Majukumu yaliyohamishwa ni pamoja na kuhakikisha huduma za maji zinapatikana kwenye jamii za watu waishio maeneo ya vijijini, miji midogo na makao makuu ya wilaya. Sheria namba 5 ya mwaka 2019 imehamisha uwajibikaji wa maafisa wanaohusika kwa utoaji wa huduma za maji kutoka Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa TAMISEMI kwenda Wizara ya Maji. Wakala mpya iliyoanzishwa RUWASA ina ofisi ngazi za makao makuu Dodoma, mikoa na wilaya. Hii ni tofauti na muundo wa hapo awali ambao ulikuwa unajumuisha ofisi katika ngazi za serikali za mitaa. RUWASA ilianza kazi tarehe 1 mwezi wa 7 2019 na mpaka sasa wakala hii huhudumia mikoa 25 ya Tanzania bara isipokuwa Dar es Salaam. Kwa mujibu wa sheria ya huduma ya maji na usafi wa mazingira namba 5 ya mwaka 2019, mfumo wa RUWASA wa utoaji wa huduma za maji vijijini na usafi wa mazingira una muundo ufuatao. Waziri mwenye dhamana ya maji pamoja na mambo mengine, waziri wa maji atakuwa na jukumu la kutekeleza sera, sheria, kanuni na taratibu na miongozo mbalimbali katika kufanikisha miradi ya huduma ya maji na usafi wa mazingira katika maeneo ya vijijini. Kwa ufupi, hii ndo maana ya RUWASA. Serikali kupitia Wakala wa Usambazaji wa Maji Mjini na Vijijini RUWASA, Halmashauri ya Wilaya Bukoba mkoani Kagera imeendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa mwaka 2020-25 kwa kumtua mwanamke ndoo kichwani baada ya kujenga miradi ya maji iliyosaidia kutatua kero za maji kwa wananchi wa halmashauri ya wilaya Bukoba mkoani Kagera, ambayo ilikuwa ikiwakabili kwa muda mrefu bila kupata ufumbuzi wa maji katika wilaya hiyo. Wananchi hao wakiongea na waandishi wa habari wa makala hii wanasema kuwa walikuwa wakihangaika kwa kwenda mwendo mrefu kutafuta huduma za maji ambayo ilikuwa ikiwagharimu kutembea umbali wa kilomita 3 hadi 4 kupata huduma ya maji. Wananchi wengine wanasema kuwa walikuwa wakitumia maji ya mtoni ambapo hata wanyama walikuwa wakitumia maji hayo, suala ambalo lilikuwa ni hatari kwa afya ya mwanadamu. Na hapa wanaeleza hali ilivyokuwa kabla ya kusambaziwa maji kutoka RUWASA.
Ya maji tulikuwa tunachota pale barabarani huku wanafua, lakini sisi tunachota tangia mimi ni miaka mingi kwa kweli. Mtoto ambaye nimezalia hapa na miaka 30. Nilikuta tunachota pale, tunafua, tunachota, tunakula. Lakini sasa tumepata faida ya maji, lakini
Yani vyanzo vilikuwa yani vinakauka ngazi, yani tunafuata maji mbali, hasa ya kunywa na yenyewe yalikuwa yanasumbua. Ng'ombe wanakunywa pale pale maji.
Hapo awali ya maji tulikuwa tunachota kwenye visima, tunahangaika kwenye visima, watu tunarundikana, tunachota kwenye visima. Tena maji hayo hayakuwa masafi, yalikuwa na vidudu vidudu fulani.
Wakati serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ikiendelea kufanya chini juu kila wilaya na mwananchi apate huduma ya maji, wananchi wa halmashauri ya wilaya Bukoba mkoani Kagera wameishukuru Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA kwa kuendelea kuwapatia huduma ya maji ambayo ilikuwa ni kero kwa wananchi wa wilaya hiyo.
Sasa mimi nawashukuru sana, ila wanachopaswa kufanya ni kukaa wanatuangalia, kuangalia kama mradi wetu utakuwa umeendelea kwa salama, kwa sababu tumeupokea nadhani hatujafikisha mwaka. Hatujafikisha mwaka, ingawa yalikuwa yanakuja wakati mwingine yanakata, lakini mpaka saa hizi maji tunayo.
Kwa majina naitwa Edwin Isaya, ni kaimu mwenyekiti wa kijiji Karonge. Tunashukuru sana kwa ajili ya mradi wa maji ambao unasimamiwa na RUWASA. Kipindi cha nyuma tulikuwa na shida katika kijiji chetu kwa ujumla, kwa ajili ya wananchi walikuwa wanatumia maji ambayo kwa kweli si salama, ambayo Ni vyanzo vya maji, sehemu zile ni chafu ambayo na mifugo inakunywa pale, kwa hiyo maeneo ni machafu kiujumla. Kwa hiyo tangu tumepata maji haya mradi huu, wananchi wanaendelea kuteka maji vizuri ambayo ni safi na salama, na mpaka sasa hivi kama mnavyoona katika bomba kwamba maji bado yanatoka. Tunashukuru sana serikali ya Mama Samia, tunashukuru sana uongozi wa RUWASA na tunaomba tuendelee kushirikiana. Kwa kweli tunashukuru sana, wananchi wameshangilia sana kwa ajili ya maji ambayo yanaendelea kupatikana katika kijiji chetu.
Neno langu, nampongeza sana Mama Samia sana sana, yaani aendelee kuwa na moyo huo huo, atuone sisi wanawake, na mengine anayetuwazia kutufanyia aendelee kutufanyia, na wenzetu ambao hawajapata awe na moyo huo huo na wenyewe awapatie maji.
Shukuru sana Rais Mama Samia, kwa kweli ametuongezea maji. Tumetua ndoo ya maji kichwani wa kina mama.
Meneja wa wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA, Bwana Evaristo Mgaya, amesema kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea na utekelezaji wa mradi wa kimkakati wa maji safi na salama wa Kemondo Maluku ambao hadi sasa ujenzi wa chanzo chake umekamilika kando ya Ziwa Victoria, na sasa shughuli za ujenzi wa tenki la ujazo wa lita milioni 3, ulazaji wa mabomba na vituo vya usambazaji wa maji unaendelea ili kuweza kutatua tatizo la uhaba wa maji safi na salama katika kata hizo zenye jumla ya vijiji 5 ndani ya halmashauri ya wilaya Bukoba, zikiwa ni kata za Kemondo, Maluku, Kalabagaine na Katoma. Na hapa meneja anaeleza juu ya miradi ya maji iliyotekelezwa na inayoendelea kujengwa kupitia mwaka wa fedha na kueleza jinsi gani miradi hiyo inaendelea kutoa maji katika vyanzo vya maji.
Katika majukumu hayo sasa, RUWASA tangu ianzishwe katika wilaya ya Bukoba kwa awamu ya kwanza ilikarabati mradi wa Rubale ambao unatoa huduma vizuri mpaka sasa hivi. Tulikarabati mradi wa Butelankuzi una vijiji 4 unatoa huduma mpaka sasa hivi. Tulikarabati mradi wa Kitaya unatoa huduma. Tulikarabati mradi wa Nyakibimbili unatoa huduma. Miradi hii yote ilikarabatiwa katika mwaka kuanzia mwaka 2019 2019 20. Baada ya hapo ilikamilika 2020. Baada ya hapo RUWASA pia tumejenga miradi na kukarabati miradi isiyopungua 9 katika vijiji vya Bukoba. Tulianzia na kukarabati mradi wa Buyengere kwa gharama ya milioni 50. Mradi huu una jumla ya vituo 6 na vitatoa huduma. Tulikarabati mradi wa Katale wenye jumla ya vituo 15 kwa milioni 65. Mradi ule ulikamilika na unatoa huduma kwa wananchi. Tumekamilisha mradi wa Itongo ambao una jumla ya vituo vya kuchotea maji 8, sasa hivi unatoa huduma. Tumekamilisha mradi wa Bitundu. Mradi huu ulikuwa na changamoto ya chanzo, una jumla ya vituo vya kuchotea maji 17. Tumechimba kisima, tumefunga mfumo wa sola. Kwa hiyo mradi huo sasa hivi unatoa huduma. Huo ni katika mwaka wa fedha 2021 miradi hiyo ilikamilika. 2021 kwenda 22 tumekamilisha mradi wa Nyakabulala wenye vituo 13 umekamilika na unatoa huduma. Tumekamilisha mradi wa Burugo wenye vioski 7 na DP 2 kwa maana jumla ya vituo 9 na house connection nyingi, umekamilika na unatoa huduma. Tumekamilisha mradi wa Kalonge wenye vituo 8 na house connection 50 umekamilika na unatoa huduma. Tumekamilisha mradi wa Mkihisi wenye jumla ya vituo 6 na house connection 60 umekamilika na unatoa huduma. Kwa hiyo miradi hii yote ukiangalia kwa ujumla ina jumla ya vituo 95 vya kutolea huduma, hivyo ni vya public kwa maana ya watu, yani kwa maana ya jamii, lakini achana na vile vya majumbani. Vituo hivi vyote vimeongeza Hali ya upatikanaji wa maji kwa watu 29,000 ambavyo sasa vinaongeza 6% ya upatikanaji wa maji katika wilaya ya Bukoba. Kwa hivyo tumetoka 68% iliyokuwepo mpaka sasa hivi tumefikia 74%.
Nje ya kuwepo uhakika na upatikanaji wa maji kutokana na juhudi zinazofanywa na serikali kuu kupitia RUWASA, wananchi wamekuwa wakijiuliza swala la bei ya maji kutofautiana katika maeneo mbalimbali. Na hapa meneja wa RUWASA halmashauri ya wilaya Bukoba mkoani Kagera, Bwana Evaristo Mgaya, anaeleza bei ya maji katika vyanzo vya maji ambavyo wanahusika navyo.
Tunajenga miradi, lakini baada ya hapo uendeshaji unakuwa kwenye CBUSO. Ili CBUSO hizi zisiwe zinatofautiana kati ya eneo na eneo, kwa maana yote inaongozwa, CBUSO zote zipo chini ya RUWASA. Kwa hiyo wananchi wanaohudumiwa sasa wanatakiwa kuhudumiwa kwa bei elekezi. Bei hizi zinatokana na nature ya mradi umejengwa lini, kwa maana miundombinu yake ni mipya kiasi gani, lakini pia chanzo kinacholeta maji kwenye eneo husika. Kuna maeneo tunapata maji ya mserereko, kuna maeneo tunapata maji kwa kutumia mafuta ya diesel, kuna maeneo tunatumia maji kwa kutumia umeme. Kwa hiyo bei ya Ibwera haiwezi kufanana na bei ya Bituntu wanakotumia sola. Bei ya Butalanguzi wanakotumia maji ya gravity haiwezi kufanana na bei ya Kiamlale wanakotumia umeme. Kwa bei elekezi za serikali sasa, kwa maeneo yote ambayo tunatumia mafuta, ndoo ya maji tunauza kwa unit, kwa maana tunaposema unit moja maana ni lita 1000. Lita 1000 ni ndoo 50 za maji. Kwa hiyo unit moja inatakiwa kuuzwa 2500. Kwa hiyo popote pale penye tunapotumia mradi wa mafuta, bei yake elekezi haitakiwi kuvuka 2500. Kwa hiyo maana hiyo ndoo moja itauzwa shilingi 50. Lakini pale tunapotumia umeme wa TANESCO, ndoo ya maji inatakiwa kuuzwa shilingi 40, lakini unit moja inatakiwa kuuzwa 2000. Pale tunapotumia maji ya mserereko, kwa maana ya maji yanayoshuka toka mlimani, unit moja inatakiwa kuuzwa shilingi 1000, lakini ndoo inatakiwa kuuzwa shilingi 20 kwa mtu anaenda kuchota kwenye kituo cha public. Na kwa maeneo ambayo tunatumia pampu ya mkono, kwa maana mtu anatumia nguvu zake kupampu maji, anatakiwa kulipa hiyo hiyo 1000 kama kwenye mserereko kwa unit moja. Sasa kama mtu ananunua maji kwa kutumia umeme jua, kwa maana ya sola, hii tunaiona maeneo ya Bituntu, maeneo ya Kabirizi katika wilaya yetu, maji yanatakiwa yauzwe unit moja 1500. Kwa kama unit moja inauzwa 1500, maana yake ndoo moja inatakiwa kuuzwa shilingi 30. Kwa maana gharama ya sola inakuwa chini kidogo kwenye gharama ya kutumia umeme. Sasa katika vyanzo hivi vyote tunavyovitumia, kila chanzo kina faida na hasara. Chanzo cha bei nafuu ni maji ya mserereko, lakini sio kila sehemu yanapatikana. Lakini tukija kwenye chanzo cha kutumia umeme jua ni kizuri, lakini kuna baadhi ya maeneo ya kwetu yana mawingu mengi na mvua nyingi, yanafanya muda mwingine watu wasipate maji. Kwa hiyo mbadala wake unakuwa ni umeme. Umeme una bei za kati na huduma yake tuseme ni reliable, muda wote ipo.
Waziri wa Maji Jumaa Aweso kupitia Wizara ya Maji anasema kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendelea kutatua changamoto ya maji katika halmashauri zote zilizopo nchini ili kila mwananchi awe na huduma ya maji. Mheshimiwa Waziri anasema kuwa kupitia vyanzo vya maji vinavyojengwa katika halmashauri mbalimbali ni jukumu la mwananchi kulinda vyanzo hivyo na kulipia bili za maji, huku Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan naye akiwasisitiza wananchi waliopatiwa huduma ya maji kuendelea kulinda vyanzo vya maji ili miundombinu hiyo iendelee kuimarika. Naitwa Jacques John.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.